Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kalima Story.
Yep.
Kalima Story bwana ameweza kuona hapa ujumbe wa Kajala ambao ameweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuonekana ameng'ang'ania sana swala zima la kwamba Paula asomi kule Takei, lakini mzazi kama mzazi anasema naona kama nakufaidisha sana kunguru wewe kujibizana na wewe, hata kama asomi basi mimi ni bonge la tajiri, maana nina uwezo wa kumpeleka mtu kukaa Uturuki bila kazi yoyote.
Okay. Kwenye apartment. Kwa hiyo maanake pesa ipo. Hata kama si unajua by the way kwanza inakuwa hata haikuhusu. Mange Kimambi japo anasema kwamba yeye baada ya kumwona Sonia akapelekwa kusoma na yeye akaona kwamba na mimi acha nimpeleke mwanangu, lakini hakwenda kusoma, akaenda kumweka kwenye apartment. Sasa hizo uharibifu wa pesa zote za nini? Kwa nini usifanye vitu vingine? Kwa nini ukubali kuharibu pesa yako kwa kuaminisha watu kwamba mimi nasomesha mtoto nje afu na kunatumia pesa? Labda hata angekuwa ameenda kwamba kule kuna ndugu yake ameenda kukaa.
Au la sivyo, inawezekana
Sasa Okay.
Kajala anajua nimempeleka mtoto chuo, lakini mtoto anapiga anaponda sana starehe kule aliko.
Si ndivyo nilivyosema, yani watu waliokuja kuandika ni kwamba wanamuona sana kwenye, yani anasoma lakini anashinda sana kwenye sehemu za bata. Nilichokuwa nakielezea hapo mwanzo. Ndio maana wanasema kwamba wana ushahidi. Kuna kuta sometimes mtu anatoka hapa anaenda kwenye labda kula bata, anamkuta Paula.
Kwa maana yake inawezekana Paula haja concentrate na masomo.
Sometimes bata, si unajua kusoma kwenye chuo ni unafaa maisha ya wanafunzi wa chuo wanavyoishi. Bata sana yani sometimes
Lakini sasa bata zikizidi sana inakuwa ni shida.
unasema kipindi hicho kwamba unajua kwamba next week kuna test zinaanza, anaanza concentrate anasoma. Lakini kipindi hiki ambacho unajua kwamba hakuna mtihani yote ambayo inaniface hapo mbele. Mara nyingi unakuta wengine aga waingia gera darasani, unakuta yuko town, mishemishe tu yuko mjini, anafanya harakati zake zingine.
Sasa hapo uone mwanangu, hiyo pia ni hatari hata kwa Rayvanny mwanangu. Kama mtoto anapenda bata mwanangu, sasa muda wote yale makampani yale, mwisho wa siku mwanangu, kampani inakatika namo kampani nyingine.
Kuhusu si maisha chuo yani yanamharibika, yanaharibikiwa. Na useme ndio hivyo, kwa sababu watoto wa kike ni wepesi sana kushawishika. Umeona, unashinda labda clubs, unashinda wapi kwenye nini, unakula hotelini. Kwa mwisho wa siku kuna siku sema, oh, mtoto vipi yani?
Maanake una jamani, naweka mkono pale.
Unakuta ni pesa ambayo anatumiwa. Kwa mfano jana Juma Lokole anasema kwamba Paula anapokea dola 10,000 kwa wiki kutoka kwa Rayvanny. Kila wiki anatumia dola 10,000. Kwa kama milioni 20 na kitu hivi anaza matumizi. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo kama ni kweli ndio hiyo pesa.
Sasa unamwamini Juma Lokole?
Si unaongea tu kwa mfano, yani kwa mfano kama ni kweli hiyo pesa kweli ndo anatumia, tuchukulie. Ni hela nyingi sana. Kwa mwezi anaweza kana anapewa karibia milioni 90 na kitu. Umeona? Kwa hiyo kama ni kweli ingekuwa hivyo, ni halali afanye, enjoy maisha.
Hamna, hizo stori zingine hizo sio za kweli kabisa. Juma Lokole, wewe unamwamini Juma Lokole anasema
Ya, nimesema kwa mfano kama ni kweli sasa hiyo pesa.
sio kweli, yani
Unaelewa maana kwa mfano kama ni kweli.
sio kweli, yani haipo, yani hiyo itoe hata kwa mfano, huo mfano unakuwa ni wa uongo kabisa.
Si ndio hiyo hivi kwa mfano ingekuwa ni kweli hiyo pesa anatumiwa. Si ndio hivyo? Sasa wewe unakuwa yani kwa mfano ingekuwa ni kweli hiyo pesa anatumiwa, tuchukulie hata na mama yake hiza na baba yake nini wanamtumia hela ya matumizi kama hiyo, maana yake ana haki ya kufanya hizo bata starehe kwenda sehemu tofauti tofauti, kwa sababu anajua hata kama nikitumia wiki kaisha hela yote, next week atatumia hela nyingine tena.
Yaani Kajala mwanangu amtumie mtoto wake milioni 23.
Ndugu yangu hapo unakuwa mgumu kuelewa. Nimesema kwa mfano ingekuwa kweli babake labda anaweza kumtumia hela hiyo, au ndio maana hizo starehe angeweza kuzifanya.
Sasa hivi sasa haipo, sasa anatoa wapi hela za bata?
Hatujui sasa kama haipo au ipo. Hauna uhakika kama pesa haipo au ipo. Kwa sababu yule anasoma na kule na mtu anakuambia maisha kubana ni gari kwa nini, unaweza kumtumia 200,000, unaweza kumtumia 100,000, unaweza kumtumia. Kwa lazima utakuwa unatuma pesa fulani hata kama sio hiyo. Mimi naamini kwa mwezi anaweza kana anapewa hela hata kama hata milioni 3, milioni 4, milioni 5. Mimi naamini kwa sababu maisha ya kule ni tofauti na huku kwetu. Ndio maana hata Diamond anasema kwamba
Kwa mwezi milioni 3 ati.
milioni 3, milioni 4 inawezekana.
Sasa wewe mbona unasema kwa mwezi milioni 90?
Yani si ndio hiyo si nimesema kwa mfano Juma Lokole hicho kama akisema, lakini mimi naamini hiyo pesa ni nyingi sana aweza, kwa sababu kama chuo wenyewe walidai kwamba analipa milioni 10, milioni 10 na kitu, alafu kwa hiyo ni kwa mwaka. Kwa alafu kwa mwezi utumie milioni 90 na kitu, inakuwa maana yake hizo hesabu zinakuwa zimechangana. Umeona?
Kalima Story hapa kaja akasema kwamba Mange Kimambi umeona umejibiwa, kwamba Mange Kimambi umeona umejibiwa, Dada Paula ni mwanafunzi wa chuo cha Maltepe. Huyu hapa sasa kwamba Kalima Story acha umbea mbwa wewe.
Kwa Kalima Story na nini Mange Kimambi kajibiwa na ameitwa kunguru wewe.
Usinifuatie
Kwamba naona nakufaidisha kunguru wewe.
kunguru. Kwa maana yake sasa hivi tunaweza kusema bifu kunguru kama juisi ilivyo mrija wa juisi ilivyopita.
Naweza nikapita hilo jina. Mange Kimambi akasema anaitwa kunguru.
Kwa hiyo ni Mange Kimambi huwa anapenda sana kuweka mabifu na watu, kwa sababu sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni bifu jingine tena na Kajala. Kajala sasa kama atakuja apatane tena na huyu mwanamke anza kukutana makunguru ni nini? Unakuwa sometimes mtu unampanikisha bure, unajua. Yeye Kajala ndo anajua ukweli, lakini bado kuna mtu anakuja anasema kwamba mtoto wake asomi.
Huyu anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Paula wewe piga kitabu wakomesha wa Mbeya. Umgasa kwamba Maltepe ndo nini Kalimastoli? Kwa sababu kwamba ndo Maltepe. Kwa sababu kwamba kwani hamjui ndugu yako Kalimastoli? Huyu hapa akaja akasema kwamba chuo kipo Uturuki jamani. Na ada yake au tuition fees ni kuanzia dola za Kimarekani 12,000
Ada kwa mwaka.
kwa mwaka nadhani.
Okay. Kwa hiyo dola 12,000, pesa nyingi. Wajuzi wa mambo.
12,000, 12,000. Hii comment naiona sana, huyu jamaa anakuwa anairudia rudia, ana uhakika. 12,000 sawa. 12,000 kwa pesa za kibongobongo manake ni milioni
Kumi na ngapi? Ishirini na ngapi?
27.
27.
Na laki sita.
Parefu. Parefu. Lakini ni kawaida sana kwa sababu hata Bongo Bongo tu kuna shule ambazo za wanafunzi, sio chuo, shule tu, kuna Tanganyika International, kuna Savannah International, zinalipa mpaka milioni 200 kwa mwaka hiyo.
Sio chuo. Hivi pale kuna wanafunzi wa kibongo kweli?
Zile mtaala wa kwanza, yeah, wanakuwa gepo, chaka hata kina Modoji wamesomea pale Tanganyika International. Kwa hiyo lakini sasa mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wana uwezo, alafu syllabus zao sio za humu Tanzania.
Na Mange Kimambi amesoma na Mo Dewji.
Hiyo nikawa ni Arusha. Arusha si nini?
Primary yote.
Lakini ile huku hivi ya da ile Tanganyika.
Mange Kimambi kumbe mkubwa.
Ya yule mtu mzima yule.
Amesoma na Mo Dewji.
Mtu mkubwa, na kwa sababu unajua walikuwa wanadai wanakuwa na vipesa vya kuzidi kipindi hicho. Kwa ndio maana mtoto alikuwa anaweza kusomea shule kali nini vitu kama vile. Huko vizuri. Kwa hiyo ada za hiyo ni hela ambayo ni affordable kabisa, milioni 17 kwa mwaka, maana 27 ni hela ambayo inaweza kwa watu ambao anajitahidi anaweza akalipia mtoto wake.
Milioni 27. Mtanzania yoyote mwenye kujitahidi maisha. Hata mkulima.
Alafu chuo mkulima labda mkulima mkubwa, sio wale unajua kuna farmer na peasant, wale mkulima wa jembe la mkono, labda mkulima yule wa matrekta manini anaweza ku afford, lakini sisi ambao wazazi wetu wanalimia
Eti kuna faa bana sasa. Wale kilimo cha kuhangaika.
unakuta cha kuhangaika kutoka saa 6 piga tuta moja unarudi nyumbani utatoboa kweli milioni 27.
Lakini wale wanasomeshaga watoto hao wale. Na ndio tulio wengi.
Shule ndo sisi hapa, ni sisi ambao tuna shule zetu za kawaida hizi 20,000 ada hizi zile, mimi nakumbuka tunasoma 20,000 unaweka vile milioni sisi bado tunalipaga ada kipindi kile.
70,000 mtu unahangaika. Mzazi unahangaika naye.
Kumbe ni hatari
Sasa walimu na wenyewe walikuwa wanatuona eti wanatupiga sisi.
wewe si ndio kumwambia ukamsisitize mzazi.
Hana.
Mzazi akwambia 20,000 kama milioni, hela ndefu.
Lakini kurudi shule napigwa tena vile. Jamani.
Hatari sana.
Tayari sana.